Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na sisi tunakusogezea hapo hapo ulipo. Ebana, juzi kati hapa Harmonize alionekana kwenye mitandao ya kijamii akiongea maneno mengi sana, au tuseme kwamba akitoa siri ambazo alikuwa nazo kwa muda mrefu sana, tulikuwa hatujizijui, lakini ameamua kuzimwaga hadharani. Yaani amelimwaga. Amelimwaga. Ebana, habari hizo zilikuwa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Chanzo cha hayo yote Diamond alipoposti klipu akimsifia Rayvanny na kuandika caption ambayo msanii Harmonize ameiona direct imemlenga kwake. Caption yenyewe inasema hivi: the first African artist to perform MTV EMA, Rayvanny aka Chui. Na wakumbusha kuwa msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Safi, na sasa ni rais wa Next Level Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. Afu aka hashtag WCB for life, afu aka hashtag tena next level, afu aka hashtag tena tetema. Ebana, hii ndio caption ambayo ilileta picha tofauti tofauti kwa wasanii wengi, hususani kwa Harmonize alichukulia kama caption ambayo moja kwa moja imemlenga. Harmonize naye alikuja akaposti kwenye Insta story yake direct mpaka akaibua vitu ambavyo watu walikuwa hawajui. Watu mpaka sasa hivi wanajiuliza, je, Diamond kweli anatumia unga? Watu wengi walikuwa hawajui kitu hiki ambacho Harmonize amekiweka katika Insta story yake. Kweli Diamond anatumia unga au vipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi watu wamekuwa wakiposti kwenye mitandao ya kijamii kumposti Diamond kuwa ni msanii ambaye anatumiwa madawa ya kulevya, yani tunazungumzia unga. Ebana, Harmonize alionekana kwenye vyombo vya habari kuraizi sana kwa kile kitu ambacho alifanyiwa kule WCB. Aliongea vitu vingi sana, yani kuonekana kwamba hivi vyote ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kumsema kina Baba Levo, kumsema kina Aristote, kumsema kina Isa Azam, kumsema kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize akasema kwamba yote hayo yote anasababisha Diamond Platnumz mwenyewe. Alionekana kwenye mitandao ya kijamii akiongea vitu vingi sana ambavyo alikuwa anafanyiwa kule WCB. Ebana, hili sakata lilikuwa linaendelea na mpaka sasa hivi Diamond hatujamuona akijibu chochote, yani maana kwamba hajaona chochote ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, yani hajaona, yani hajasikia maneno ambayo ameongea Harmonize. Mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameonekana akiwa kimya sana. Hata picha ambazo anaposti katika ukurasa wake wa Instagram, Diamond ni mtu ambaye anapenda kuposti picha afu anaweka caption, lakini tunaona sasa hivi anaposti picha lakini haweki caption yoyote. Tumeona clip moja tu ambayo ameiposti kwenye mtandao wa kijamii hususan Instagram, video ambayo amemshirikisha msanii Fally Ipupa ambayo inajulikana kwa jina la Inama, imefikisha viewers milioni 100. Hiyo video imefikisha viewers milioni 100. Ameiposti video hiyo afu akaandika caption. Sasa tuelewe hii caption ndio jibu tosha au vipi? Na tumeona picha nyingi ambazo amekuwa akiziposti Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii, haandiki caption, labda anaogopa tena caption ambazo anazoziandika zinaenda moja kwa moja, watu wanazitafsiri tofauti. Sasa tumeona Diamond Platnumz haweki caption yoyote kwenye Instagram, akiposti picha yeye kama yeye, lakini bila caption, na tunaona tu comment za watu lakini yeye haweki caption yoyote kwenye Instagram yake akiposti picha.
Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye sasa hivi anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram na mitandao mingi tofauti tofauti. Diamond mpaka sasa hivi alitangaza kutoa album, lakini tunaona sasa hivi Diamond Platnumz bado album yake haijatoka. Tulisikia tu fununu fununu juzi kati hapa album itatoka hivi karibuni baada tu ya Sallam SK kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz anamwambia Sallam SK achague nyimbo ambazo zitakuwemo kwenye album. Lakini tunaona sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa kimya, labda tutegemee album hivi karibuni inaweza kutoka. Lakini tunaona kuna picha ambazo anaziposti katika ukurasa wake wa Instagram zinamuonyesha kama yupo kwenye location akishuti video. Maybe tutegemee hivi karibuni Diamond anaweza akaachia ngoma nyingine tena. Amekuwa kimya sana kwa muda mrefu. Diamond tutegemee anaweza akaachia ngoma nyingine soon, kwa sababu tumeona anaposti picha nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram akiwa location. Tumeona alikuwa South Africa na tuliona tena clip moja hivi ya kinyamwezi sana. Labda tutegemee ngoma kutoka kwa Diamond Platnumz. Ajulikane kama Diamond Platnumz msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya mziki. Tutegemee labda kuna ngoma nyingine inakuja kwa sababu tumeona Diamond amekuwa akiposti picha tofauti tofauti akiwa location, na ngoma hiyo inaweza ikawa ngoma bomba sana, kwa sababu tumeona vitu ambavyo muonekano mpya ambao alionao, yani inatuonyesha kwamba video ambayo inakuja itakuwa ni kali sana. Diamond sio mtu wa maneno mengi, lakini ukimchokonoa anaweza kakulipua kweli kweli. Yeye maneno yake huwa ni mafupi sana, lakini ukiyatafsiri au ukiyafikiria kwa undani unaweza ukapata picha, ukapata muonekano tofauti tofauti kwa kile kitu ambacho amekujibu. Na tumeona Diamond amekuwa mtu ambaye ana base sana kwenye muziki yake na sio maneno mengi kwenye mtandao. Kwa hiyo ni moja kati ya msanii ambaye anazidi kufanya vizuri kwenye industry ya mziki, anazidi kutengeneza kizazi cha mziki kinajulikana. Yaani sasa hivi tukizungumzia msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana kwenye platform tofauti tofauti, hususani kwenye tasnia ya mziki ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz msanii ambaye anazidi kufanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, mimi naomba niishie hapo kwa sababu nimeongea mengi sana. Tutegemee ngoma nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz hivi karibuni. Unaonaje ujio wake? Unaonaje hizi picha ambazo ameziposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa location? Unaonaje hii video ambayo inakuja Diamond Platnumz atatisha ama vipi? Dondosha comment yako hapo chini, na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Bye bye.